Mtoto tangia mwaka juzi mwezi wa 3 tarehe 3 alitoka shule, anaitwa David.
Anaitwa nani? David.
Alianza kitu kama mchezo, alipiga pata wa jirani kitoto. Sasa alipotoka shule yule mama alimpiga huyu mtoto. Alipompiga siku ya Jumatano, Ijumaa mtoto alikuwa anaenda shule, akaamka hafungui macho, asimami wala tembea, yani kawa kiwete, ukimkalisha anaanguka. Nikawa napeleka kwa hospitali, nikamfanyia mpaka ultrasound pale Seliani 300,000, ugonjwa hujaonekana.
Hujaonekana.
Juzi shule imefunguliwa, nimelipa ada. Ameenda mara mbili, mara ya tatu akaanza tena kuchukuliwa, anasema kuna babu anamchukua enda kuzimu.
Babu.
Nikamwamsha aende shule, anakuwa mlemavu, kiwete na ni bubu. Sasa ingekuwa la 4, kila siku anarudi la pili. Ufahamu unaondoka,
David niangalie.
hata ukimpiga ali atashika pikipiki anaungua, hajui kama ameungua mpaka ufahamu utakapomda anasema nimekatwa.
Nyosha mikono David.
Anasema jana ameenda kanambia nimechukuliwa saa 7, saa ile mama ukiomba usiku mimi nilikuwa nimeondoka, nimerudi saa 1. Kwa hiyo haendi shule, anakuwa nyoka na tambaa.
David. David.
Naam.
Ulienda kuzimu?
Ndiyo.
Pakoje kuzimu? Kuna nini huko niambie?
Kuna babu anakaa kwenye nyumba yake.
Babu.
Ananichukua ananiambia hivi, nataka unisaidie kuchukua nyama.
Kuchukua nyama. Toa sauti basi. Kuchukua nyama.
Ndiyo.
Wapi na wapi niambie? Unataka kurudi tena huko?
Hapana.
Ewe niambie kila kitu. Si unamjua Nabii Hebron, ninawatandika wote sasa hivi, sawa?
Ndiyo.
Wanakufanyaje huko?
Ananiambia nikachukua nyama makaburini.
Makaburini.
Ndiyo.
Umeshachukua nyama za watu kaburini?
Ndiyo.
Makaburi gani?
Wale watu wanaozika.
Ya anaozika. Umeshatoa nyama ngapi? Maiti ngapi?
Tatu.
3.
Ndiyo.
Ukazipeleka wapi?
Nikampa baba achukue.
Ukampa baba achukue.
Ndiyo.
Hazikuwa nzito, uliweza kuzibeba?
Ndiyo.
Ulibebaje? Ulibebaje? Niambie, nataka usibebe tena.
Wenzangu. Na baba na wenzangu.
Wenzako.
Ndiyo.
Alafu mkimpelekea babu hiyo nyama anafanyaje hiyo nyama?
Anakula.
Anafanyaje?
Anakula.
Anakula.
Ndiyo.
Na nini tena alikufanyia? Wewe niambie kila kitu nimalize sasa hivi. Mama usilie bana. Akakufanyia nini tena? Hebu toka sauti. Akafanyaje?
Ananiambia siku nisipoenda ataniua.
Siku usipoenda atafanyaje?
Ataniua.
Sasa yeye ndo atakufa. Umesikia? Umesikia?
Ndiyo.
Si amekutisha?
Ndiyo.
Alikwambia usiende kwa Nabii Hebron tena?
Ndiyo.
Mimi najua. Kwa nini alikwambia usije kwa Nabii Hebron? Kwa nini alikwambia usije tena kwa Nabii Hebron?
Ananiambia nisiende kwa Bibi Hebron maana ana nguvu kupita wote.
Ninamaliza sasa. Nyosha mikono. Nyosha mikono. Hapa kuna connection ya majini, ya mapepo na yule babu na wamemchanja. Niangalie David. Baba, ninamkomboa na kumtakasa. Ninang'oa vyote. Nyosha mikono. Hata kuwa nyoka, hata tembea makaburini tena. Namchomoa. Naachilia na moto. Na hata wale watumishi wengine feki waliojiunganisha pale na walipua, uwe huru.